Ngoja niongee.
Mechi haikuhusu.
Nasemaje? Huyu ni mchumba wetu.
Mechi haikuhusu. Mechi haikuhusu.
Sikiliza basi.
Ngoje ngoje ngojeni.
Simba haina msemaji. Simba ni kubwa na Simba haina msemaji. Simba haina msemaji.
Si yuko Mziwanda?
Kama Ulaya vile.
Yuko
Simba kama Ulaya. Tulia. Tulia.
Wewe Isa, yuko Mwijaku.
Tulia. Tulia.
Naomba ulinzi jamani.
Simba ni kubwa na haina msemaji. Na sisi Simba tunapoteza mechi. Tupoteza mechi ila sio ubingwa.
Umesikia ukanyoe ndevu brother.
Sisi tunaweza mechi ya kimataifa ila sio ubingwa.
Mbona nyinyi mnapambana na mtu mmoja? Nyinyi mko wengi lakini mko mmoja.
Huyu katumwa kiherehere utopolo kaja hapa na sisi ndio watu wa amani, sawa? Leo anatamba hapa, sawa? Kwa hiyo sisi tunawaambia kabisa. Tulia, tulia kwanza.
Sio tulia.
Tulia kwanza.
Bouncer yako anatuharibia.
Tulia, tulia kwanza. Tulia sasa. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Simba timu kubwa sana. Njoo. Njoo mwanangu. Njoo, njoo. Njoo bana.
Bouncer wako.
Sawa. Sisi na hawa ni watu wetu ambao huwa tunawasaidia sana. Hasa kimataifa. Hasa kimataifa. Sawa. Na sisi tunawasaidia kimataifa. Na timu ya Simba ni kubwa sana. Na tuwaambie tu kwamba Simba imepoteza mchezo kimataifa, sio ubingwa. Swala la ubingwa liko pale pale. Na sisi hatuna msemaji. Simba kama Ulaya vile hatuna msemaji. Tuna timu bora. Tuna timu bora. Na tumwambie tu kwamba bwana Msukule asiongelee Simba. Asiongelee, afanye maisha yake huko alipo. Simba iache kabisa. Lakini ili awe star, ili apate hela kula, apate mshahara, lazima ataiongelea Simba.
Sio kweli.
Simba sio kweli vipi?
Sio kweli.
Ha?
Sio kweli. Wewe endelea.
Iko wazi, iko wazi kwa sababu sisi
Sio kweli. Sio kweli.
kweli kabisa, kwa sababu jamaa akiwa sehemu popote lazima ataongelea.
Sio kweli. Kwa nini mnamwongelea Manara tu?
Sisi
Mnamjua kwa sababu gani?
tunamjua na tunamheshimu.
Hapana.
Aache kuiongelea vibaya Simba. Ni klabu kubwa, ina watu wakubwa.
Nyinyi Manara mlishindwa kumlipa.
Ha?
Mlishindwa kumlipa Manara.
Subiri, tulia, tulia.
Haiwezekani, haiwezekani msemaji wa timu anasafiri kwenda timu inaenda kucheza Misri, msemaji wa timu anasafiri kwa pesa yake.
Wewe ulikuwepo?
Wao ulishaona wapi?
Wewe umesikia wapi? Kwa hela ipi?
Walishindwa kumlipa, afu anamlipa 500,000 kwa mwezi. Huwezi kumlipa mtu kama Manara, huwezi kumlipa.
Kwa hela ipi? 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 Sisi tumemlipa, tumempa ustaa na followers wengi Simba. Sawa? Ustaa ameuchukua Simba, followers kachukua Simba, pesa kachukua Simba. Hadi wakati anampa hela yule mzee nani, yule mzee nani anampa hela yule? Yule mzee wa Yanga. Yule mchawi mzee wa Yanga nani? Mzee Mpili. Kampa milioni kutoka Simba. Kwa Simba ina hela, ina timu bora, ina kila kitu. Kwa huyu bwana tunaomba kabisa aache kuichafua Simba.
Mbona nyinyi inaonekana mko wengi sana mnajibizana na mtu mmoja? Amuone kama amewazidi nguvu.
Ndio maana kaja hapa akawa anaongea.
Kwa mfano yule mnamwita Msukule yuko peke yake lakini nyinyi mko wengi.
Msukule hana heshima. Msukule hana adabu. Msukule kila sehemu akifika sehemu anaongelea hivyo. Ndio maana sasa hivi umemsikia babu kasema anaongelea nani?
Kisheta yule anaitwa.
Msukule. Haja kuongelea Msukule. Ila Simba haina msemaji. Timu kubwa sana. Naam. Msukule.
Kiujumla
Msukule.
Yule kashaacha
timu yenu wanasema haichezi vizuri mpaka mashabiki uwanjani mnazomea saa hizi saa nyingine.
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Kuna mashabiki waliotumwa tuko nao uwanjani. Alafu kuna watu wa Simba kweli. Na Simba leo mpira sio muona mpira. Pigwa pasi nyingi sana leo. Limeingia goli eti offside.
milioni.
Imeingia offside. Ndio maana nakwambia sababu mpira ukiongelea mpira ujue kwanza mpira. Sio tu kitu huko si mimi udaku mimi nataka kujua mpira. Mpira una wenyewe. Mpira usuna sasa oh tutafungwa. Ukiwa msemaji wa Simba umeshafungwa hujui mpira, kaa kimya. Kwa sababu ukiongea vibaya maneno yako ndio sumu kwako baadaye. Na sisi tunaona mechi juzi, mimi sijaongea chochote. Kwa sababu nilikuwa na hasira, nimefungwa. Watu wakamwambia
Nakerwa na nini?
matokeo.
Sio timu.
Matokeo.
Kama bosi wenu alivyoanza kulalamika.
Mpira una matokeo haya.
Bosi mbona analalamika mitandaoni tena?
Bosi ni CEO tajiri, alafu ni mshabiki na ana roho. Kwa kuna muda bosi ni shabiki. Alafu muda bosi ni CEO. Kwa bosi yeye ndo anaongea yeye. Ila sisi kama mashabiki Tuko fresh. Sawa, tuko fresh. Kuna swala la kufungwa, kushinda na kudraw. Ukiwa mtu wa mpira inabidi ulijue. Sasa ukiwa mtu wa Simba, mambo ya kumuongelea Chama na Miquissone hayapo tena.
Yule kashaishi.
Halipo tena. Kuna watu wapya wanaojua mpira na ndio watu wetu sisi.
Roho zinawauma kwamba Chama na Miquissone wameondoka.
Ndio tushauza, tumeuza hela nyingi. Basi tena. Ndio mpira ulivyo.
Asante.
Ulivyo. One love sana wanangu.
Mzee wa Mikito Nunu.